Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa naona komenti za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli baada ya Mama Diamond pamoja na Diamond kuonekana hapa wameandika kitu fulani hivi ambacho kimegusa mioyo za watu wengi sana.
Okay.
By the way ni kwamba Mama Diamond ameweza kuposti video ambayo inaonyesha akiwa kwenye gari ambayo kuweza kununua mtoto wake Rolls Royce, Magari ya mtoto manake Rolls Royce, kuna Escalade pale mbili na vitu vingine, au sio?
Magari ya mtoto. Okay.
Sasa Mama Diamond akaja tu akaandika kwamba Mama Platnumz, alafu Diamond hapa akaja akacomment kwa kusema kwamba enjoy the life mama, malengo yetu ni kupitia sisi familia zote duni kutoka Uswahilini zisikate tamaa na ziamini kuwa kwenye maisha kila kitu kinawezekana. Kikubwa ni kumwomba Mungu tu. Anasema kuishi na watu vizuri na kuitumia kila fursa inayopatikana vyema. Unaona bwana, baada ya kusema hivyo komenti za watu hapa ni nyingi mno. Huyu hapa akaja akasema kwamba maneno yako ni makubwa sana Diamond Platnumz, unawakilisha maskini wote tulioko Uswahilini kwamba tunaweza kutoka chini mpaka juu muda wowote ule. Anasema hao matajiri na watoto wao waliozaliwa kishuashua wajue tu kwamba muda wowote sisi wa Uswahilini tunaweza kukaa nao siti moja.
Hata kuwazidi kabisa. Kwa maanake sawa ulikuwa wakishua labda tu uwe wakishua kweli, unajua zile lakini pia ukiwa wakishua afu mpo watoto wengi, zile mali zile kuzigawanyisha nini, unajikuta unazidiwa na kijana ambaye ni mpambanaji. Unajua mara nyingi watoto wakishua wanabwetekaga sana kwamba home zipo, lakini yule ambaye anakulia katika mazingira zilo nyumbani anapambana na yeye asije akiishi maisha yale ambayo ameishi wazazi wake.
Kweli.
Kwa vitu kama vile unajikuta unakuwa tofauti na hata wale wakishua na wazidi.
Kweli.
Possible, inawezekana kabisa katika maisha. Kikubwa tu kama wanavyosema watu, cha kwanza ni Mwenyezi Mungu, fanya kazi kwa juhudi, mimi naamini kabisa unafanikiwa.
Wasa kwamba kaka, sisi vijana wengi ambao ni mfano wako, kwamba sisi vijana wengi ambao ni mfano wako mwanzo wewe, tunakutazama kama kwamba tunakutazama kaka na kufuata ujiniazi wako. Anasema kwamba na akili kubwa ili kufanikiwa na sisi katika maisha yetu. Anasema wewe ni mfano ulio hai wa mtu kufanikiwa kutoka chini kabisa hadi kuwa sehemu za juu. Anasema kwamba uliopo kwa sasa, anasema na bado unaendelea kukaza zaidi. Hakika tunajifunza sana kutoka kwako brother wetu Umeingia anasema kwamba mwanzo ungetangulia kuishi vizuri na watoto wako wote, kwamba mwanzo ungetangulia kuishi vizuri na watoto wako wote then na babako Mzee Abduli, basi ningekuelewa.
Simba.
Kwani asivyo aishi na watoto wake wote vizuri?
Lakini Maanake sasa watu wanaamini maneno ya mtandaoni.
Tanasha kule.
Unajua Tanasha hakuna sehemu ambayo asha admit akasema kwamba mimi na Diamond hakuna hatui matumizi. Ila tukiona tu kwamba zile caption anaandika Insta story, watu wakaamini kwamba huenda si hivi hapewi matumizi, lakini hajaongea sehemu yoyote. Umeona Tanasha. Kwa Hamisa hajaongea chochote kuhusiana na mambo ya matumizi, sijui hapewi, mambo yako fresh. Zari mambo yako fresh. Mzee Abduli pia, Mzee Abduli hapo juzi kati alisema kwamba alipewa na Diamond pesa ya kipindi cha Idi. Umeona, kwa maana yake ni mtu ambaye huwa anawakumbuka, isipokuwa watu wanataka anapofanya kitu aweke public, watu waonyeshe natoa.
Auoneshe. Kwa nani alikuwa anajua kwamba Mzee Abduli kapewa mkono wa Idi?
Asingefuatwa kuulizwa, ingekaa tu kimya. Maanake mzee angekuwa alipewa pesa lakini watu hawajui. Unaona, kwa watu wasipende kuwa na wasiamini yale maneno ya mtandaoni wanaoyaona sehemu au watu wameandika kwa kwamba ni kweli. Mwamba anajua na wajibu. Sasa utakuwa unajivunia nini kwamba nina pesa nyingi wakati familia yako na wanalala njaa, watoto wako wanateseka, wavai nguo, wafanyeje, wapendezi. Alafu unasema kwamba nina pesa, unanunua gari ya B moja, mtoto wako anakosa hata viatu vya shilingi 15,000, shilingi 10,000. Alafu unasema nina B. Unakuwa sio mshikaji. Kwa hiyo mimi naamini mshikaji anatunza familia yake fresh, watoto wake wako poa kabisa, isipokuwa tu ni zile misunderstanding ambazo zinatokea kati ya mzazi na mzazi. Kwa hiyo Diamond na Tanasha, sidhani kama tumechukizana mimi na Diamond na Tanasha afu na mtoto aende ikamwasili. Inakuwa labda tu mzazi aamue, na sitaki hela zako, sitaki kwa mtoto. Unajua inatokeaga pia wanawake hivyo. Na sitaki utumie hela yoyote, niache hivyo na maisha yangu, na kutumia na kurudishia. Wanawake wanajeuri sana. Kwamba unatuma kweli pesa hata 200,000 nakwambia yako lako, sitaki mimi tu, sitaki tena unitumie hela. Kumbe anataka kutengeneza chuki kwa mtoto kwamba babako alikataa.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba anasemaje Diamond ye, sema brother, kwenye issue ya kumotivate kwa maneno, in short hauko vizuri brother.
Anasema bora hivi hivi, wewe uwe unashusha vitu tu, tunajiongeza wenyewe. Motivation yako niliyoielewaga ni ile ya TBC online na Mrisho Mpoto. Anasema hizi zingine kaka, Anasema basi tu, yani unatugei kazi ya kusoma ila hakuna tunachogeti. Ana maana gani?
Kwamba kuna kipindi kile kwa ndogo TBC online na Mrisho Mpoto kwa alikuwa na kipindi chake, alikuwa na sasa alimuitaga, aliwahi kumwalika Diamond. Diamond pale kidogo alitoaga somo zuri sana kuhusiana na maisha. Anasema kwamba jinsi unavyoiona, inapenda sana kutoa mfano ile wa 9. Nikichora namba 9 hapa, ulioko kule utaiona ni 6, mimi huko utaiona ni 9. Kwa hiyo maisha ndivyo alivyo. Alitoaga mambo mengi sana ukitaka labda, kwa sababu maisha ambayo ni TBC online na Mrisho Mpoto unaweza kwenda kuangalia, kwa sababu ni ndefu sana, almost kama vile masaa 2. Kwa hiyo mimi sitakusimulia sana. Nahisi ukaangalie kule.
Unanielezea mimi au mwanafamilia together?
Wote na manake wameshapewa ni Mrisho Mpoto, TBC online na Mrisho Mpoto, wakienda kule wataipata YouTube.
Wasa kwamba bro, mimi nahitaji tu unisaidie pesa kidogo kaka, tafadhali naomba ni leo tu, sikia wito wangu
Okay. Kwa siku ya leo.
kwa leo tu. Kwa sababu kwamba Diamond nanunua iPhone used hata kama ina matatizo leta inbox. Kwa sababu kwamba Diamond, Mungu akuzidishie baraka, uzidi kuinuliwa kwa viwango vya juu. Anasema kikubwa linda imani yako kaka, sababu hakuna kama mama kwenye hii dunia. Hongera sana kwa kuzidi kumpenda mama yako. Pia endelea kujali familia duni pamoja na familia yako pia. Wesa kwamba exactly Diamond Platnumz, tunahitaji support pia na utupush, kwamba na utupush, anasema ili kufikia malengo na mafanikio kama yako. We love you brother. Kwa sababu kwamba huwezi amini brother, nina nyimbo zako zote katika library yangu ya kuhifadhia mziki, nina interview zako zote hadi na kila picha unayoposti. Anasema huu wote ni upendo tu na kutaka kujifunza vitu vipya kila siku kutoka kwako. Siku hizi nasikiliza hata interview za watu wako wa karibu, karibia wote, kuanzia kina Mkubwa Fella, Sallam SK hadi huku chini kabisa kina Lukamba. Anasema kwamba wakifanyiwa tunajifunza mno vitu vingi tofauti tofauti. Endelea kutufunza zaidi kioo cha kwamba kioo chetu East Africa na Central Africa kwa ujumla.
Haya watu mashabiki hao. Kama ana library ashaweka, anatakuwa anatunza vitu vya Diamond.
Ana picha zote.
Hatari sana. Mapenzi yale ya juu.
Anasema Diamond, pambana brother, sisi binadamu ndio tunarudishana nyuma kwa kukatishana tamaa. Anasema wewe piga kazi tu brother, maneno tumeshazoea, we love you. Sasa kwamba maneno ya husida ni kawaida sana isee, mtu anasahau mtoto wa maskini anaweza kukaa na akamake wonders. Anasema kwamba hatujafika uliko ila alhamdulillah, mama yetu aninjoy, wanabaki mlikuwa nyie mnapita na vibakuli kuomba mboga mtaani. Anasema kudaladeki sahihi, mama analala kwenye AC. Anasema kwamba mtihani wapi? Anasema Wamanyema ndo sie, Waswahili ndo sisi. Mama Dangote enjoy, mama la mama mzazi kabisa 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 kabisa, kwamba mwanzo alikuwa anapita mtaani lakini leo unalala kwenye AC.
Unaomba mboga. Kwenye AC na unabadilisha chakula unachokitaka.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.